Anaitwa Shija Masungulo, anapatikana pande za Morogoro Dutumi kule. Anasema kiukweli mimi kero yangu kwenye nyumba za kupanga, anasema kuna pata shika, yani nguo kuchanika za kila aina. Anasema kwa mfano rafiki yangu mimi mmoja hivi alipanga kwenye nyumba fulani hivi, lakini mpaka wa kiwanja cha nyumba hiyo kulikuwa kumepandwa ndizi kote pembezoni mwa ukuta wa nyumba hiyo, lakini jamaa mwenye nyumba hakuwa amepanda ndizi hata kidogo. Ha? Sijaelewa huu ujumbe ni nini hasa kimemaanishwa. Okay, naomba nisome labda wenzangu mtaelewa. Anasema kuna rafiki yangu mmoja alipanga kwenye nyumba fulani hivi, lakini mpaka wa kiwanja cha nyumba hiyo kulikuwa kumepandwa ndizi kote pembezoni mwa ukuta wa nyumba hiyo, lakini jamaa mwenye nyumba hakuwa amepanda ndizi hata kidogo. Anasema alichokifanya, kila mkungu wa ndizi uliokomaa anakukata na kuhifadhi ndani ili kumkomoa mwenye ndizi. Mimi nachoona hivi, wewe unapandaje mazao kwenye nyumba mwenzako?
Wakati wewe ni umepanga mbali na maua
Wewe mpangaji. Unakuja
kabisa, eti ndizi mzuzu unaiweka kabisa pale, mtwike unapanda wakati umepanga jamani.
unapanda mwembe.
Ndizi Malindi tena umetoka nayo wapi sasa? Umefanya kwenye nyumba ya mwenzako shamba tena.
Mwenye nyumba naye anaamua, anakata mkungu wake anapeleka chumbani.
Si kwake, si kwake, si kwake.
Baada ya siku 2 unahama.
Una kauli.
Yaani pasipo hata makubaliano baina yangu mimi na wewe unapanda.
Unaweka ndizi Malindi pale pale Mtwike au Bukoba na imekubali kabisa.
Kwa nini baridi?
Sasa kwa nini sikate kama ndio mwenye nyumba?
Unipandia.
We yako ndizi, mi yangu ardhi.
Kipi chenye thamani zaidi?
Ni ardhi.
Mwenye ardhi nahamisha hazina yangu tena.
Ongea ongea, haya chukua midizi yako weka chumbani huko haya.
Utaki mimi nikate basi ng'oa migomba yako, panda chumbani kwako nilikokupangisha. Na mimi nimepangisha mtu, sijapangisha migomba. Tafadhali.
Pongezi kwake, ana moyo.
Afu aongei. Yaani nimependa ustaarabu wa mama mwenye nyumba, si baba mwenye nyumba.
Aka yeye anajichanulia zake.
Wakati unapanda hata hajakuuliza, kakuangalia tu.
Ye kama ananunua nyama yake nusu, akikata hiyo ndizi Bukoba, Malindi, sijui Mtwike, anachanganyia tu.
Hamna noma.
Shughuli imeisha.
Hamisi Mlonga kutoka pande za Chalinze anasema dada Amy, wa ujumbe mwafikie wale wote wenye tabia kama hiyo, naamini wataweza kubadilika. Anauliza mko poa hapo?
Tuko safi.
Anaitwa Ali Ali wako Babadula hapa Mwangaza. Sasa tuko pamoja. Na kaka Niko anasema nakusikia hapo. Mama Buna kati ya maduka 10 msikiti wa Sheikh Ayubu. Anasema dada, watu kama hao ni washamba tu. Sasa sijajua watu wa namna gani, maana tumewazungumzia watu wa tofauti tofauti. Kwenye nyumba kutongoza wapangaji, alafu ukiwakataa wanakuletea sababu za kijinga, wanakera sana. Anaitwa Everine, baba wenye nyumba.
Ehe.
Lakini pia sio baba wenye nyumba tu ati wanaotongoza wapangaji, hadi wa mama wenye nyumba wanasongoza.
Kabisa. Wanataka benteni.
Ndio. Ndio.
Niko hujawahi kutongoza mama mwenye nyumba? Tuongee tutete. Hujawahi kutongoza? Nataka nimuulize Sapi. Sapi, mama mwenye nyumba hajawahi kukutongoza
Mimi nishakaa bure miezi 6. Nilipokuja kuingiza mtu tu mule, nikaletewa kudaiwa kodi.
ukatimuliwa?
Hiyo kigogo hiyo.
Dar es Salaam hiyo kigogo we.
Hiyo Dar es Salaam kigogo.
Lakini hata mimi kweli wewe hivi wewe Sapi unakaa ndani kwangu bure. Tayari ndio nishakufanya mume wangu, unaanza kuleta wapangaji, unaanza kuleta tena kweli mwanamke mwenzangu kweli kabisa kwa pesa yangu. Acha mimi nakudai kwa kweli.
Hata mimi ningekudai.
Acha mimi ningekudai. Wewe Sapi ungekuwa ndo baba mwenye nyumba. Alafu mimi utanielewa?
Ile nyumba jinsi ilivyojengwa ni ya familia, eh? Sawa. Sisi tumeindo, ukisikia safi safi kweli. Sawa, eh?
Acha bwana.
Mtu akiangalia huku mara ma East Africa huku bana, safi video pale mwisho safi. Sijui nini na nini safi.
Safi.
Sasa ile nyumba ilivyojengwa, kila mtoto wa mule ndani ana urithi wa chumba kimoja kimoja. Sisi tumepanga kile chumba, kumbe huyo mdada ndo mazausi wetu.
Unaona, siku kaniambia tena dai ilikuwa surprise. Saa 4 usiku inaenda saa 5 na anapiga simu, njoo tusaini mkataba. Boda boda yake akamwambia wewe nenda tu, huyo mimi nitampa pikipiki nyingine arudi. Nikasema sasa hapa kuna nini kinachoendelea hapa? Nimekaa saa 5, saa 6 hatuandiki mkataba wowote. Saa 6:30 nikaona mtu kafunga mlango. Mimi nikabaki mpaka asubuhi. Kurudi kule mimi ndo nikawa baba.
Lakini sasa wewe si mtu unaelewa sasa hapo.
Nini ndio maana nikatulia mpaka asubuhi.
Ndio nasemaje kwamba baada ya hapo baada ya hapo ukaanza kukaa bure.
Nimekaa bure.
Ehe.
Sasa nilipokuja kubadilika mimi, akahamia Jengua pale.
Karibu.
Marehemu Jengua. Sasa Jengua naye ipo. Mimi nikaona nijiletee na mimi kingine.
Kwa hiyo kwa kodi ni sawa, ingawa jambo kubwa sisi tunalozungumza hapa jamani, akina mama wenye nyumba, akina baba wenye nyumba, mle mle ndani anatoa afu ehe, yani mtu ana mume wake mle mle ndani alafu anatongoza mpangaji, kama si kutaka kuleta uhasama ni nini?
Hilo ndio tatizo.
Hiyo mimi mtu akinitongoza, yani yeye ana mume wake kabisa. Kwanza kitu ambacho hakitakiwi katika maisha. Ukijua kabisa fulani huyu ni mke wake, afu na wewe uende ukamtongoze, umefanya makosa sana.
Sasa ndo nasema ila unajua kuna mwingine anatafuta njia yani by force sasa. Ehe, wakati mwingine hata kwa mitego, wakati mwingine hata kwa kukusingizia vitu, wakati mwingine ndo kama ile inatokea kwamba ana force.